Hii ni upande wa masala ya i'rab, ambayo tumesema ni taghyiru awakhir al-kalimi ikhtilafu al-awamil dakhilati alaiha lafdhan au taqdiran. Wa yuqabilu al-i'raba al-bina. Muqabala wa i'rabu ni al-bina. Na kama ilivyokuwa kuna kubwa ndogo, ndefu fupi, pia kuna i'rab na kuna al-bina. Ndio mwenzake ni huyu. Kwa ikiwa tamko hili labadilika, kuna mengine yana hukumu ya kutobadilika, hata ingia amil anaganda katika hali ile ile ambayo aliyokuwa nayo. Lakini haina maana kuwa eti kwa sababu habadiliki asitumike katika lugha ya Kiarabu. Atatumika, lakini tegemea kuwa huyu aliyetangulia amtaka huyu awe nani, itabidi kujengea ala kadha, lakini fi mahali kadha. Kwa hiyo yuqabil al-i'rab al-bina. Al-bina'u mwenzake ni al-i'rab. Kwa maana yake yale mabadiliko ya miisho ya matamko sababu ya amil, pia kinyume chake ni albina'u. Kuna baadhi ya matamko pamoja na amil kubadilika, lakini hawabadiliki hao, nakaa katika hali moja. Wayatabihu kullu wahidin minhuma tamama liktidahi bisababi bayani al-akhar. Sheikh asema inakuwa wazi kila moja miongoni mwa hizi mbili, al-i'rab na al-bina, inakuwa wazi kila moja miongoni mwa mbili hizi, utimilifu wa kuwa wazi, ukamilifu wa kuwa wazi kwa sababu ya kumbainisha mwingine. Kibainisha i'rabu akiweka vizuri, albina na kuwa kazi nyepesi, muda wa kuwa huyu mfaje kumweka wazi. Ukaona hapana, nianze na albina kumsherehesha. Akishaeleweka albina, basi huyu naye atakuwa wazi, kuwa huyu umemweka wazi vizuri. Kwa kila unapombainisha mmoja, mwingine anakubali kuwa ulioyaeleza huku mimi ni kinyume chake, mimi naenda hivi, hali inakuwa hivi. Mfano labda una neno alladhi, alladhi ukaleta fi'li hadara ambayo utataka baada yake aje fa'il, ukaja fi'li raaitu wataka baada yake aje maf'ulun bihi ambayo ni mansub, ukaja marartu bi au nadhartu ila, ukamleta ismu ambayo itakuwa ni majrur kwa sababu ya ila au ba, ukuta akaganda katika hali moja, ajua huyu ni mabni. Mfano hadara alladhi darabani, hadara alladhi, haiji alladhi, kwa kuwa hii imezaliwa hivi haibadiliki. Unalazimika ujue kwamba alladhi hapa alipo kwa vyovyote ni fa'il, lakini muda wa kuwa ni mabni ujengea ala sukuni fi mahali rafi'i. Baada ya kumweka wazi hadara Muhammad ambaye ni mu'rab, kwa hiyo alladhi naye atakuwa wazi kwa kuwa nini? Kwa kuwa ushamweka wazi nani? Huyu wa mwanzo. Kwa hiyo inabidi dhamma yake iwe ni mabni ala sukuni fi mahali, utaijengea kwa kilichokuwa juu yake, lakini i'rabu al-mahalli, i'rabu al-mahalli. Wa alladhi ismu mawsul mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in fa'il. Imekuja ra'aytu alladhi 'allamani, ra'aytu alladhi 'allamani, rajia alladhi, sio alla alladhi, lakini haitakiwi kuja hivyo. Haiwezi kuiforce kwamba nataka uwe kwa sababu mimi nina hawiyu, nataka uwe hivi, haitaki. Waarabu wenyewe wameacha hivi, ni mabni, wewe unataka ulazimishe. Mwajemi utabadilisha vitu vya watu, waviache kama vilivyo. Raaitu alladhi allamani, kazi yako nini? Ni kwenye irabu. Alladhi hapo kwa vyote raaitu na fi'il na nani? Na fa'il, anataka ma maf'ulun bihi. Wa alladhi mabniyun ala sukuni fi mahali nasb maf'ulun bihi. Nikuja marartu billadhi, sio billadhi eti na kasra, hapana, utaiachia kama ilivyo, utaijengea ala sukuni fi mahali jarri. Kwa hiyo unapomweka wazi huyu i'rab, ndiyo huyu wa pili anakuwa wazi, muda wa kuwa anabakia katika hali moja. Kazi yako ni kuangalia amil aliyetangulia anahitaji huyu awe nani, awe fa'il, na habadiliki, nafanyaje? Namjengea juu ya kilichoko juu yake, lakini fi mahali. Ndio kwa mukhtasar. Waqad taraka al-muallif Bayana albinai, ameacha mtunzi kubainisha albina. Wa nahnu nubayyinuhu laka ala tariqati allati bayyana biha al-i'raba. Mshereheshaji kwa kuona kuwa tunaihitaji na mtunzi wa matni hakuielezea, akaona hapana, kwa hiyo ni wasaidie hao tulabu la ilmu waweze safari yao iende vizuri, usibakishie makovukovu huku mwanzo. Sheikh asema wa nahnu nubayyinuhu laka, na sisi tukubainishia wewe. Akusema wa ana ubayyinuhu laka, sio kwamba hawezi kusema hivyo, bali hii ni moja katika aina za tawadhu, na pia kuna taadhimu nafsi, anaitukuza nini nafsi yake, ambayo jambo linafaa, yaani sio kule kibria, ile taadhimu nafsi, hili jambo lipo, manake sio kama Allah anavyojitukuza peke yake, inna nahnu nazzalna dhikra inna a'tayna. Hata ikiwa nasema ana nahnu nisahibu wa Dar es Salaam na amani, onekana majibu yako peke yako, umetukuza nafsi yako. Ni jambo katika lugha ya Kiarabu lipo. Wa nahnu nubayyinuhu laka ala tariqati allati, kubainishia hii albinau kwa njia ambayo bayanna biha al-i'raba, tumebainisha kwa njia hiyo hiyo, tumebainisha i'rabu pia kubainishia nini albina. Fataqulu au fanaqulu lilbina'i ma'nayani, ina albinau maana mbili, ahaduhuma lughawiyun wal akharu istilahiyun. Maana ya kwanza ni ya kilugha, maana ya pili ni ya istilahi. Fa amma ma'nahu fi lugha, ama maana ya albinau katika lugha ya Kiarabu, fahuwa ibaratu an wad'i shay'in ala shay'in ala jihatin yuradu biha thubut wal luzum. Albinau katika lugha ya Kiarabu ni maelezo an wad'i shay'in ala shay'in, kuweka kitu juu ya kitu. Hawa waliotujengea msikiti na waliotujengea majumba magorofa wameweka msingi kisha wakaleta matofali. Asa haya yamewekwa ala wajhi thubut wal luzum, huwa iendelee kubakia hivi. Yani anasema ni maelezo an wad'i shay'in, kutokana na kuweka kitu ala shay'in, ya kitu chingine, ala jihatin, kwa njia, kwa sura, kwa muonekano ambao inakusudiwa nini? Yuradu biha thubutu wal luzum, kukusudiwa kwa njia hiyo, kwa mwelekeo huo, athubutu wal luzum, hiyo kimefanyaje? Kimelazimu sehemu hiyo, hakimeganda. Ndio maana albinau, ndio maana albanau masjidan, kwa maana kajenga, lengo lake ni nini? Ithibiti katika ardhi. Hii ni upande wa lugha ya Kiarabu. Wa amma ma'nahu fil istilahi fahuwa luzumu akhir alkalima halatan wahida, ni kulazimu mwisho wa neno hali moja, bighairi amilin wala i'tilalin, pasi na amil wala hakuna illa yoyote. Yaani maana yake neno nakuta kama vile jaa alladhi, raaitu alladhi, marartu billadhi, hii alladhi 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 imelazimu hivi, hakuna amil kwa labda jaa ndio kamfanya awe hivi, raaitu awe hivi, hivyo ndio amekaa katika mfumo huo maisha yake. Sababu ukiingiza inna inna alladhi yabakia vile vile, marartu billadhi vile vile, jaa alladhi, kwa ni ishara kuwa hii hali ya kubakia katika hali moja hii si kwa sababu ya amil wala hakuna illa yoyote na sababu yoyote iliyopelekea awe hivi, bali imejengewa hivyo na maisha yake yako hivyo. Na pia tukizungumzia al-ihtilal, hakuna zoezi lote la mambo ya kisafi iliyotumika la kuwa kuna kitu kimebadilishwa kutoka alif ikaja ya, ile ambayo ni aina za kalbu, hakuna.
bali liko hivyo limelazimu sura moja. Lighairi amili, pasina amili yoyote ambayo kapelekea kuthibiti katika kulazimu hali hiyo, wala i'tilali. Wadhalika kaluzumi kam wa man asukun, kama kulazimu kam na man asukun. Wakaluzumi haulai wa hadhami wa amsi alkasra, ni lazim kasra maisha. Wakaluzumi mundhu wa haithu ad-dhamm, lazimu ni dhamma. Wakaluzumi aina wa kaifa alfatha, kule kulazimu aina na kaifa alfatha ndiyo hiyo albina, kwa kuwa ni lazima katika sura moja. Wa min hadha al-idahi na'lam anna alqab al-bina'i arba'a, na kwa idahi hii, uwazi huu, tunatambua kwamba alqab jamu ya laqab, na laqab ni nickname, jina la kupewa, jina ambalo mtu unapewa, kuna kunya na laqab. Kwa hiyo kunya ni ismu ambayo inaanza na abu, ummu, ibnu, lakini laqab ni jina mtu anakupachika tu majina ya kupewa yale ya ima ya utani, majina ya utani kwa lugha nyingine. Min hadha al-idahi na'lamu, tunajua anna alqab albina'i, kwamba majina ya albina arba'a ni manne. Maana yake nini? Tamko lote ambalo ni mabni, imma iwe ina sukun au iwe na fatha au kasra au dhamma, hiyo ndio majina yake. Kwa kam kasema mabni ala sukuni, aina mabni ala alfathi, haithu mabni ala dhammi, na amsi na mwenzake hadhami, na haulai mabniun ala alkasri. Hizo ndio alqabu za matamko ambayo ni almabni. Kinyume na kule kwenye mambo ya i'rab, kuna arrafu, an-nasbu, aljar na aljazm. Huku ni as-sukun, al-kasru, ad-dammu wal-fath. Wa ba'da bayani kulli hadhihi al-ashya'i, na baada ya kubainisha vitu vyote hivi, la ta'suru alayka ma'rifatu al-mu'rab wal-mabni. La ta'suru alayka, haiwi ngumu, kwa maana la tas'ubu alayka, haiwi ngumu juu yako ma'rifatu al-mu'rab wal-mabni, kujua sa mu'rab ni ipi katika matamko na mabni ni ipi katika matamko, baada ya kuwa ushawekewa wazi. Fa inna al-mu'raba, kwani al-mu'rab ma taghayyara halu akhirih, ni ile tamko mama usulia, ile tamko ambalo labadilika hali ya mwisho wake lafdhan au takdiran, badilika ima kwa lafdhi kama tulivyoona au takdiran kwa njia ya kukadiria, tena bisababu ila awamil, kwa sababu ya nini? Ya kutenda kazi. Walmabniya ma lazima akhiruhu halatan wahida, ni ile ambayo inalazimu mwisho wake hali moja, bighairi amilin wala i'tilalin, basi na amili yoyote wala illa, sababu yoyote iliyopelekea nini kubaki katika hali moja. Kwa hiyo ile binaa haina sababu. Kwa nini man imekuwa hivi maisha? Kwa nini aina hivi maisha? Sababu ni ipi? Hakuna sababu, wala hakuna amili iliyopelekea iwe hivi. Sababu kama itakuwa iko peke yake, itakuwa amili yuko hapo. Nasema mfano kaifa iko peke yake, sema amili ni hewa au hakuna. Maana yake hakuna sababu yoyote wala illa yoyote kwamba mpaka imekuwa hivi kaifa, kuna sababu isiyo imefinywa, ifanyaje? Hapana, hakuna hivyo, iko hivyo ndio maisha yake. Iko sawa? Wewe ukiambiwa sababu nini, mwambie hakuna sababu. Hakuna amili yote aliyefanya awe kaifa hivi au aina au haithu wala mata, imezaliwa hivi na itaendelea kubakia hivi. Ama kwenye irabu ndio utaangalia hapa alipo yuko sehemu ya kitu gani, ndio utakacho kizingatia wakati wa kufuatilia maeneo haya. Hii ni masala yanahusiana na al-i'rab, mwenzake ni al-bina'u na al-mu'rab wa al-mabni. Haya ni maeneo mawili ambayo shekhe ameyabainisha.
Ama nukta nyingine ni anwa'ul i'rab. Sasa anwa'ul bina tumeziona ni nne: as-sukun, kisha al-kasru, al-fathu na ad-dhamm. Ama anwa'ul i'rab ndio nataka atuelezee. Tushajua kwamba tamko hili ni mu'rab, labadilika. Je, ile alama inayokuwa pale juu twaita nini? Pia nayo ni asukun au fatha au kasra au dhamma. Atatueleza Sheikh rahimahullah ta'ala. Anwa'ul i'rab, aina za i'rab ambazo zinapatikana katika matamko ambayo ni mu'rab au katika fungu la matamko ambayo ni mu'rab. Qala wa aqsamu arba'a, amesema na mafungu ya i'rab ni manne: raf'un wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Kwa unapokuta tamko yote ni mu'rab, hakikisha ukiona kuna jaa Muhammadun, kile cha juu ndio rafu. Raaitu Muhammadan, ile ya juu ndio an-nasbu, sio fatha. Marartu bi Muhammadin, hii ya chini ni al-khafdu au al-jarru, sio nini? Si kasra. Ijapokuwa alama ya khafdu ni kasra, lakini tunachokiita ni nini? Imma rafu wal nasbu au al-jarru au al-khafdu na al-jazm. Jar na khafdu ni kitu kimoja, na hii wanachuoni wanatofautiana tu. Kuna wanaotumia al-khafdu wana sababu zao na al-jarru wana sababu zao. La mushahata fil istilah, hakuna ugomvi katika nini istilah. Njia yetu ni wote tunataka tumjulishe sisi. Sasa mimi nikipitia al-khafdu usiniulize al-jarru, tukiwa ni kule, njia yetu ni moja. Nataka makidira, si ndio? Mwingine akapitia njia ya soba, mwingine akaamua apitie barabarani lakini tunataka shida ya makidira, tutatokea wote. Kwa hiyo hakuna mushahata fil istilah. Mambo ya khilafu mtayaona kwenye maeneo yake insha Allah.